Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial we're gonna use mathematical induction to prove the binomial theorem. Kwa desturi, kila formula ambayo tumeitumia kwenye Mdee Academy tumejaribu kuiderive au kuiprove, ila hii binomial theorem mpaka sasa tulikuwa hatujaiprove. So we can prove this binomial theorem now by using the principle of mathematical induction. So let's prove the binomial theorem. So binomial theorem yenyewe sasa, binomial theorem yenyewe ni hii hapa. A plus b power n ni sawasawa na a power n jumlisha n combination 1 a power n minus 1b jumlisha n combination 2 a power n minus 2b squared, hivyo hivyo na kuendelea mpaka b power n. So hii tulisema ndo binomial theorem. Tumesha introduce hii binomial theorem kwenye tutorial zilizopita, tumeitumia pia hata kusolve na maswali. So tulisema hapa kwenye a kukiwa na 1 tuseme, alafu hapa kwenye b tuweke x. Sa point ya msingi ni kwamba hapa kwenye a kuna n. Tulisema hapa itakuwa manake ni 1 power n, ni 1 power n number ni hiyo, jumlisha n combination 1. So hapa kwenye a kuna 1, 1 power n number is 1. Kwa achana nayo. 1 times labda b ingekuwa b. So b yetu sisi hapa ni x jumlisha n combination 2, 1 power hiyo ni 1 times b squared ni b squared. B yetu sisi hapa ni x. And then n combination 3 x cube mpaka x power n. So hii ndo binomial theorem. This one is the what? Is the binomial theorem. So we want to prove this binomial theorem now by using what? The principle of mathematical induction. So let's prove now this binomial theorem by using the principle of mathematical induction. So step one, we have to test if this binomial theorem is true for n is equal to 1. Si ndio? Sasa for n is equal to 1, upande wa kulia maana itakuwa ni 1 plus x per 1. Upande wa kushoto sasa itakuwa ni 1 jumlisha kwenye n hapa tunaweka 1 na kwa ni 1 combination 1 x. So hapa kwenye n combination 2 maanake ingekuwa ni 1 combination 2 ambayo ni sawa na 1 factorial over 1 minus 2 factorial alafu nini 2 factorial. So huku juu sasa ingekuwa ni 1 times 1 minus 1 times 1 minus 2 factorial chini ya nini? Chini ya 1 minus 2 factorial over 2 factorial. So formula nilizozitumia hapa ni ile n combination r ni sawa na n factorial over n minus r factorial times r factorial. Ndo hapa nimeitumia hii formula hapa. And then kwa hapa juu nimetumia ile formula inasemaga n factorial ni sawa na n times n minus 1 times n minus 2 na kuendelea, si ndio? Ndio nimeitumia hapa, 1 factorial imekuwa huyu. So you can see 1 minus 2 factorial na 1 minus 2 factorial wanakufa. Kwa hiyo kumbe 1 combination 2 ni sawa na 1 times 1 minus 1 over 2 factorial. Lakini hii 1 minus 1 ni 0, kwa hiyo ni 1 times 0, 2 factorial ni 2. So you can see 1 combination 2 ni nini? 0. Hivyo hivyo 1 combination 3 ni 0, 1 combination 4 ni 0, zote hizo zitakuwa 0 0 0 0 0. Sababu zote zitakuwa na hii 1 minus 1. Yes. Sasa manake upande huu sasa wa kulia utaishia tu hapa. Sasa hii 1 combination 1 yenyewe ni nini? 1 combination 1 maana ni 1 factorial over 1 minus 1 factorial times 1 factorial. So 1 factorial na 1 factorial anakufa, 1 combination 1 inakuwa sana 1 over 1 minus 1 ni 0 factorial, lakini 0 factorial ni 1, kwa hiyo ni 1 over 1. Kwa hiyo 1 combination 1 yeye ni 1. So hapa tunakuwa na 1. Kwa hiyo 1 plus x power 1, so a power 1 ni a. Kwa hiyo upande wa kushoto 1 plus x power 1 ni 1 plus x. 1 combination 1 ni 1, alafu 1 times x ni nini? X. Na upande wa kulia ni nini? 1 plus x. Kwa hiyo hii imekubali for n is equal to 1. True. Sawa sawa, eh? It is true for n is equal to 1. It is true for n is equal to 1. Sasa okay, let me say this: 1 combination 3 sasa na 0, 1 combination 4 sasa na 0, 1 combination 5 sasa na 0, eh? Ndio maana hatukuzi hapa, hizi zote zikaondoka hizi. Sasa kabaki tu na hii 1 combination 1. Sasa for n is equal to 1 ni true, eh? Now step 2, sasa tufanye to assume that the binomial theorem is true for n equals to k. So for n equals to k, upande huu itakuwa ni 1 plus x per k ni sawa na nini? Ni sawa na 1 jumlisha k combination 1 x jumlisha k combination 2 x jumlisha k combination 3 x, sorry, x squared x cube, eh. Samahani sana hapo. So na kuendelea mpaka nini? X per k. Yeah, so is equal to k, si ndio hivi, eh? So tumeassume, kwa hiyo tuseme hii ni true. Now let's prove kwamba it is true for n is equal to k plus 1. Sasa eh? So hii hauassume, kwa hiyo hauwezi kupachika tu kama ulivyofanya hapa, eh? Inabidi uprove. So upande huu ni 1 plus x, maana sasa baada ya k ni k plus 1. So hii ni sawasawa tu na 1 plus x power k times 1 plus x, eh? Yeah. Kwa sababu I mean a power k plus 1 ni sawasawa na a power k times a. Mambo ya index yale, angalia tutorial inaitwa index, laws of indices. Lakini huyu sasa ndo huyu ambaye ndo huyu. Kwa hiyo kumbe 1 plus x per k plus 1 ni sawasawa na 1 plus k combination 1 x plus k combination 2 x squared mpaka nini? X power k times 1 plus x. So tuendelee hapo. So sisi tuna 1 plus x per k plus 1 ni sawasawa na 1 plus k combination 1 x plus k combination 2 x squared plus k combination 3 x cube mpaka x per k, so times nini? Times 1 plus x. So chukua 1 zidisha 1 utapata 1, 1 zidisha x utapata x. K combination 1 zidisha 1, k combination 1 x zidisha 1, and then k combination 1 x zidisha x, unapata hivi. And then k combination 2 x squared zidisha 1, and then k combination 2 x squared zidisha x, unapata hivi. And then k combination 2 x cube zidi, k combination 3 samani x cube zidisha 1, and then k combination 3 x cube zidisha x. So hivyo hivyo na kuendelea mpaka x power k zidisha 1 and then x power k zidisha x. Hiyo hapo. So hii inakuja kuwa ni sasa na 1 plus hapa factor out x, unabaki na 1 plus k combination 1 x jumlisha factor out x squared, unakuwa na k combination 1 jumlisha k combination 2 x squared, and then hapa factor out x cube, unakuwa na k combination 2 jumlisha k combination 3 x cube. So huyu achana naye, tufanye tuweke dot dot tatu, hatuwezi tukafanya zote, na huyu pia achana naye. So mwisho mwisho kabisa anafunga nani? Anafunga huyu x per k plus 1. Kwenye ile tutorial inaitwa combinations, kuna tutorial nimetengeneza inaitwa combinations more concepts. Iangalie kwa utulivu, utaona niliintroduce kiformula inasema n plus 1 combination r ni sawa na n combination r jumlisha n combination r minus 1. So tufanye n ni k alafu r ni mbili, eh? Si ndio? Kwa hiyo k plus 1 combination 2 itakuwa sasa hapa, maana itakuwa ni k combination 2 jumlisha k, 2 minus 1 ni combination 1. Umeona eh? And then r ikiwa tatu itakuwa ni k plus 1 combination 3 itakuwa ni sawa na k combination 3 jumlisha k, 3 minus 1 ni 2. And then tulikuwa tuna ile pale inasema 1 plus k combination 1. So k n combination 1, n number combination 1 is that number. Kwa hiyo ni 1 plus k, lakini addition is commutative, kwa hiyo ni k plus 1. Lakini from here n combination 1 sana n for n is equal to k plus 1, manake k plus 1 ni sawa na k plus 1 combination 1. Kwa hiyo huyu ni sawa na k plus 1 combination 1. So hizi tutazipachika kwenye ile binomial theorem yetu. So hapa tumeona hii itakuwa ni 1 plus x per k plus 1 ni sawa na 1. So hapa tumetoka kuona kwamba ni k plus 1 combination 1 x, si ndio? Jumlisha hii tumeona ni nini? Ni k plus 1 combination 2 x squared. Hii hapa ni nini? Hii ni k plus 1 combination 3 x cube. Alafu ya mwisho ni x sasa na k plus 1. I mean x power k plus 1. So umeona hapa tulipofika hapa eh? Ni sawa tu na hapa kwenye hii assumption eh? Kasoro tu badala ya k ni k plus 1, si ndio? Hapa weka k plus 1, weka k plus 1, weka k plus 1, weka k plus 1, weka k plus 1. Pia ni sawa sawa na kwenye theorem kule mwanzo, tunaona eh? K plus 1. So hii kitu imekubali for k plus 1 eh? Kwa hiyo it is true for k plus 1. So proof by mathematical induction nasemaje? Ikishakubali for basis step, yani n is equal to 1, una assume for k and then una prove for k plus 1. Ukisha prove for k plus 1, the theorem is true, hence proved. Kwa hiyo hivyo ndio unavyoiprove hii principle, I mean binomial theorem by using the principle of mathematical induction. Let me now say see you in the next tutorial.